Oye, inakuwaje wanangu? Mimi naitwa Captain Nyota, of course ni Captain Nyota TV, niko pia na Brand Africa, vitu kama hivyo. Mnyama ni mwingi, niko na mwanangu hapa hivi. Atasema jina lake alafu tunaenda kuweka mambo sawa kabisa ambayo kiukweli tunaona kwenye industry hayakai sawa. Inakuwaje?
Yo, poa sana sasa.
Mnyama umetisha.
Nyama sana sasa. Unazidi kwa mwingi baba.
Kwa fitisho.
Sasa kabisa vitisho, vitisho.
Hebu ambie tuko na nani hapa kudadeki?
Hey, yeah, tuko na MCJ Dispo area kama kao, unajua. Leo tumesema lazima tupige miraundi mitaani check out nini kwa namna gani, lakini bahati nzuri pia tunajua nimekupata, nikikupata najua unyama unazidi sana.
Na tukipatana ndo zaidi ya sana yani.
Au sio?
Anyways bana, tuende moja kwa moja. Kuna issue ambayo kidogo kwenye tasnia inaenda hivi. Watu wanasema kwamba tokea Madam Sofia yule ambaye alikuwa ni mwandaaji wa matamasha, events, vitu kama hivyo, alafu yule huwa anapiga majuu international. Akiandaa event yule huwa analeta wasanii kutoka majuu, sio hapa hapa nyumbani. Sasa watu wanasema tokea ionekane kwamba amechukua break fulani hivi kwenye hiyo industry bana, sasa hivi matamasha ambayo yanafanyika ni ya kidwanzi dwanzi. Tunaona watu wanapigana kwenye ma event, wasanii wanaoletwa kiukweli mieyusho tu ya kawaida. Watu wengine wakawa wanasema kwamba Sofia arudi tena, arudi bana, afanye kile ambacho alikuwa anafanya, matamasha aandae, vitu kama hivyo vifanyike. Maoni yako ni gani kuhusiana na hili sakata?
Kitu cha kwanza unajua, kwanza umekanyaga ndipo kabisa, manake mimi ndo mkuu sasa wa sanaa, tuseme sanaa kiujumla. Yaani kitu chochote ambacho kinashughulika na sanaa, tuseme mziki, UMC, ma DJ nini, chochote ambacho kinahusika na usanii pale, basi mimi ndio gwiji sasa. Na mimi ndio nafagilia kabisa East Africa, Central Africa, kote kabisa na songo. Shaona eh? Sasa kitu cha kwanza ambacho naweza sema kuhusiana na huyo Sofia. Sofia kwanza ni mtoto mkali sana. Unaelewa? Angalia jina kwanza, Sofia. Unaona? Ni mtoto hatari ambaye ni moto zaidi ya moto. Baadhi ya watu ama baadhi ya wasichana ambao wanafanya vizuri sana kwenye industry ya kisanaa, tuseme matamasha na kuandaa hizo events vile. Ni mtu ambaye anampa nambari moja kabisa. Yaani sioni kama kuna mtu ambaye anaweza kuja. Maana unajua ni ngumu sana kupata demu ama dada ambaye anaingia ndani ya watu alafu anashikana na rapona vizuri, anapiga kazi vizuri na mpaka anatoa majasho wanaume. Unaona? Inakuwa noma sana. Kwa sababu kitengo fulani cha upambanaji fulani kwa kitu chochote hapa Afrika tunaamini kwamba wanaume wanakuanga kwa mbele ama kwenye kipao mbele zaidi tunapatia. Lakini ukipata dada ambaye anakuja anatoka nyuma huko anakuja anapigana na watu, anang'ang'ana, anafanya vitu zake softly, anapiga kazi yake inakuwa fresh. Sio rahisi, inakuwa ngumu sana. So Sofia ni baadhi ya watu ambao wanajituma na wanafanya kazi nzuri sana. Mimi mwenyewe nilishtuka kusikia kwamba hayupo tena sasa hivi. Na nikasikia kwamba hajakuwa akifanya hii shughuli kwa muda fulani uliopita. Ndio nikaanza kujiuliza, ndio maana sasa hivi naona show fulani fulani hapa ambazo zinapangwa hapa nchini sasa hivi Kenya. Zinakuwa show ambazo sio sawa, za kishoga sana, hazina uzito fulani, unaelewa? Unapanga namna gani show ambayo inafika sehemu unapata watu unakuja pale unakuja kupigana, mara kidogo tear gas zinalipuliwa, inakuwa so poa. Wakati nilifuatilia nikashangaa, hey, inakuwaje mbona Sofia mbona hajapanga vitu kama hizi zikafanyika hivi, kumekuwa kwaje hivi leo? Kufuatilia nikakuta kumbe yeye hakuwepo katika ile event ile ambayo ilifanyika pale. Ushaona? Sasa ikakuwa mbaya sana. Sisemi kwamba wale ambao walipanga event ni wabaya, lakini unajua kuna utaratibu fulani ambao mtu anafaa kufuata. Ukuja hapa kusema kama mimi nasema mimi ni msambaya nasimamia mambo ya mziki East Africa, ama mimi ndo nafuatilia na uchambuzi wa mziki. Siwezi kuja tu kwa sababu mimi nasema mimi nachambua mziki, nikuje tu niseme nachambua. Siwezi sema chochote kuhusu msanii yote au mziki yote kama sijausikiza na kama sijafuatilia. Sasa yeye ni mtu ambaye anafanya kitu inaitwa statistics. Anafuata kwanza statistics, anacheck statistics zake ziko namna gani. Hii event nimeipanga, nimeipangaje? Iko mahali fulani, pako hivi na vile. Yafaa nifanye nini na nini ndio kuwe sawa. Angalia amemleta Ruga. Kijana amepiga kazi nzuri sana wapi kule Mombasa.
Alikuja Mombasa pale.
Mombasa pale. Ameleta huo kijana amepiga show ilikuwa safi, angalia show ilikuwa poa sana. Mtu yote ambaye tulipatana naye, mtu ambaye ni mwanahabari ama mtu yote ambaye anafanya shughuli za ujasusi na vitu vingine ndogo ndogo zile, alikuwa anasifia sana show. Maana sio tu kusifia. Hapa hata watu wengi hawakujua kwamba ni yeye ndo alipanga.
Muhusika.
Unaelewa? Hakujua kwamba yeye ndo mhusika. Lakini sasa ukishafuatilia hiyo shughuli zake ambazo alikuwa anafanya, unaona kazi ilienda sawa. So mimi kwa zile mningonozo ambazo nilikuwa nasikia chini kwa chini kwamba bana hii event imepangwa vizuri sana. Ukiangalia reception venye iko, ukiangalia VIP, ukiangalia vile wale watu ambao walikuwepo wahusika, wale ambao walikuwa sponsors wenye walikuwa ground pia, vile walikuwa wamekuja na vile kulikuwa cool, kulikuwa sawa sana. Sasa wewe ukiangalia hizo baadhi ya show 1 2 3 ambazo ametengeneza, unapata zimefanya vizuri sana. Alafu mtoto mwenyewe mwangalie, mtoto ni mkali, mtoto ako poa, mtoto kweli ameweza sana. Unaelewa? Alafu pia kitu kingine ambacho kinanifurahisha ni kwamba yani natamani sana, maana naona kwamba ana Valentine. Ya, hii siku ya Valentine kuna ana birthday. Inakaribiana sana. Sijui kama ndo tarehe 15 ama tarehe ngapi. Sijafuata vizuri, lakini karibu hapo sana katika huu mwezi Februari.
Yaani sasa naweza penda sana hiyo siku kama cheki zangu zitakuwa zimeingia, hata mimi nimpige surprise, unaelewa? Nione inakuwa namna gani.
Wamtaka nini? Wamtaka nini?
Mtoto anatakika huyo sio mbaya, lakini si mikono anamtaka mie, eh? Lakini mtoto mzuri. Ni mtoto mzuri sana, ukiangalia unyama sana. Anajua kuvaa, anajua kutembea, ana sura nzuri, anajua kuzungumza na watu, anajua kupanga vitu. Hakuna kitu kingine zaidi ya hicho ambacho mtu mwanaume mwenye akili timamu anaweza tafuta. Ila mimi sijasema namtafuta we.
Kwa jinsi ambavyo mshikaji amemsifia Sofia bana, bila shaka mshikaji anajaribu kutupa mbegu aone kama atachota. Atadona. Haina noma mwanangu, ukipata nafasi si fresh unaweza ukaishi tu pale.
Sio mbaya, maana mimi mwenyewe nipo. Nipo ndani.
You are alone.
Sijasema siko leo, niko leo na ama siko.
You are not. Wewe ulisema kwenye previous interview na Fitision.
Lakini unajua naweza kuwa na mtu sikatai, lakini labda ule mtu ananiweka na ningojesha mimi nipate mtu. So huwezi jua, au sio?
Okay.
Wewe umekuwa na watu wangapi wewe? Mali.
Tulia mwanangu, interview ya kwangu cheki. Ina maana kwamba unaweza kuwa na demu, yani anakupush kwamba uende mtu fulani.
Unajua uende upate mtu fulani, unaelewa? Sasa wewe fanya hivi.
Huyu ni muhunisho.
Hata swali rahisi ni kwamba wewe demo ambayo uko naye kwa kwanza kabisa, huwezi sema kwamba body count yako moja hiyo ule demo, hapana.
Mwanangu moja imesimama.
Huyo alikuweka uweze kupata ule. Hatari sana. So unaweza kuwa labda ambaye niko na yeye ameniweka ndo niweze kufika pale nipatane na wangu, huwezi jua.
Hiyo kauli yako sio poa mwanangu. Yaani kwamba eti mwanangu cheki piga picha. Shaksi. Eti kwamba unaweza kuwa na demu fulani, yani kama unamtumia kama daraja ili uende kupata demu mwingine ambayo wa malengo yako, matakwa yako, yani vitu kama hivyo. Jamaa sio poa.
Especially hao wasichana wanapo Nairobi ndo wamenifunza mimi kuona vitu kama hivyo. Hao wasichana siku hizi wanatumia vibaya sana. Wao wanakutumia wanakuacha. Sasa unaona vipi mbona? Sasa ndio maana nakwambia labda mimi naweza kwa maana mimi natumika sana vibaya ndugu yangu. Yaani ushawahi tumika. Ushawahi tumika na msichana.
Hiyo kauli ilisikia Shaksi, unajua.
Ushawahi tumika na msichana ambako unakaa chini unafikiria unasema jamani, kwani vipi mimi nilitumwa kutumika ama vipi? Wana nitumia vibaya. Yaani sasa unaona leo uko na mtu, akishakuwa na wewe, akakuona uchu wako asameni. Unamfuata unamwambia namna gani anakuambia?
We baba tulia mwanangu. Kati ya mademu na majamaa na kina nani ndo ambao wanaendaga, yani wanaacha wenzao.
Sasa hivi wasichana wamekuwa baya. Yaani wewe shukuru Mungu, wewe labda hujapata, hujapatikana.
Wabaya.
Ndugu yangu mimi nimetumika mpaka nakaa hivi nashangaa kwani hao wasichana vipi mbona? Alafu wa siku hizi hao hata wakuambia hela sana. Wanakutumia tu. Alafu wanasepa. Sasa ukienda kujikalisha mwenyewe unaanza kujiuliza, ama mimi na tatizo langu za kwa nini? Lakini unaona jitahidi kila sehemu.
Unahisi shida ni nini? Wanataka yani kwamba wakija kwako sawa umepiga vitu, lakini wakiona kwamba hauna hela mwanangu ndio hivyo wanaondoka.
Sasa sijui kama ni hela, maana
Tatizo ni hela. Tatizo ni hela.
hela zipo, hela zipo.
Tuoneshe hata buku mbili.
Hata
Tuoneshe hata buku mbili. Achana na nguo hizi umeazima.
ukiangalia luku.
Hizi umeazima. Nionyeshe buku tu moja, buku moja tu hapa tu.
Mara mingi natumia ATM, alafu pia na banking za M-Pesa zile.
ATM in full nini?
ATM. ATM ni kupata hela ndugu yangu, wewe vipi?
ATM in full.
ATM ni kadi ya kuegeza hela ndani.
Sasa si kwa kirefu sasa haitaje kwa kirefu.
Kwa kirefu. Niambie ATM kwa Kiswahili alafu mimi nikwambie ATM kwa yote ni full.
Mimi nimekuuliza swali nijibu kwanza.
Hiyo ni African traditional music.
Oya mwanangu, imeisha hiyo. Nimekuwa na mwanangu MC Jerry's, vitu kama hivyo, alikuwa na mambo sawa kabisa.
Yeah.
Kikubwa zaidi tu ni kuomba Madam Sofia aweze kurudi kwenye mambo yake, aandae event vitu kama hivyo, lakini pia kuweza kupush muziki na mambo mengine kama ambavyo ilikuwa inafanyika. Anyways, comment yako ni gani kuhusiana na sakata zima? Mshikaji amesema kwamba yes, kuna hilo pengo ambalo yes, madamu wetu ameliacha kwa namna fulani hivi. Tuambie, je, Sofia anatakikaniwa kurudi kuendelea na kile ambacho alikuwa anakifanya au unaonaje? Au anatosha wale akina nani? Sitaki kuwasema. Mimi naitwa Captain Nyota, MC Jedis. Unyama ni mwingi.
Yo, kama kawa.
Behind the camera, Sharks Brandy.
Yo, The Brand Africa, kijana mmoja hatari sana yule.
Brand Africa mwenyewe.
Amekuwa akinipiga piga vipindi. Kuna kipindi kile tulikuwa naye South Africa kule, tukazawazisha sana, tukarudi Malawi.
Bwana.
Tumekuwa tukitembea sana. Hii yote ni kwa ajili ya mziki na kuhakikisha kwamba mziki wa East Africa unakuwa sawa na unakuwa wa mapendo fulani. Yeah.
Haina no mention, tuko naye pia Fitision.
Ayoyo.
Platinum Diamond, toto la Kimanyema, Chibu Dangote.
Yami from Tanzania.
Na unatazama Captain Nyota TV.
Junior Fortune 01.
Na subscribe kwa Captain Nyota TV.
Uogopi.